Nimeona niitambulishe taaluma yangu kwa sababu ni zao la North Mara Community Trust Fund. Wakati naanza masomo nilikuwa na changamoto. Mfuko huu ulinisaidia. Niseme kwa uwazi kabisa kwamba ulikuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu masomo ya sheria wakati ule tulipokuwa tunasoma hayakuwa na kipaumbele kwa mikopo ya serikali. Katika kipindi kile mikopo ya serikali ilitolewa hasa kwa wale waliokuwa wanasoma ualimu pamoja na udaktari. Sisi ambao tulikuwa tunasoma masomo mengine tulipata changamoto kidogo ya mikopo. Kwa hiyo ndugu mliopo hapa, mfuko huu ni wa muhimu sana kwetu. Na nitoe angalau mambo machache kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao hii leo wamesimama au wanapongezwa kwa juhudi ambazo wamezifanya katika masomo yao. Ni waase kwa mambo machache kwamba juhudi hizi na matokeo na mafanikio ambayo leo tunayasherekea ni matokeo ya juhudi za wazazi pamoja na walimu. Lakini kwa sehemu kubwa lazima tukubaliane kwamba walimu wanakaa na watoto muda mwingi kuliko wazazi wao. Kwa hiyo mafanikio haya tuwape pongezi kubwa walimu ambao ni walezi wakubwa wa watoto hawa. Pamoja na hivyo, tuwapongeze pia na wazazi kwa sababu mmetoa ushirikiano mzuri, na shule hizi za serikali mara nyingi huwa ni shule zinazochukuliwa kama shule zisizokuwa na namna nzuri ya kuweza kufundisha. Lakini lazima tukubaliane kwamba walimu wanaoajiriwa shule za private ndio hawa hawa wanaoajiriwa katika shule za serikali. Kwa hiyo juhudi wanazozionyesha, ingawa mazingira ya private na mazingira ya serikali ni tofauti, tuendelee kuwapongeza walimu wetu kwa sababu wanajitahidi. Nanyi wanafunzi, niseme kwenu, safari ya elimu ukiichukulia vibaya unaweza kuona unachelewa. Mimi nimesoma katika mazingira ambayo hayana tofauti na mazingira ambayo ninyi mmesoma. Sikuona kama ninachelewa. Na bahati mbaya katika mazingira ambayo mimi nimesoma kulikuwa na changamoto ya intruder. Yaani sisi mgodi huo mnavyoona fensi zote hizi hazikuwepo. Tulikuwa tunaingia mahali popote tukakatiza, ukawa umeingia mgodini wakakuzuia toka kwa kukuona kutoka mbali. Hakukuwa na sehemu maalum za kuingilia. Kwa mazingira yale kiuchumi yalikuwa yanahamasisha sana kutokusoma. Lakini Mungu alisaidia, tukajipa moyo, tukapambana, na leo tunavyozungumza nami najivuna kwamba ni mwanasheria. Sasa na ninyi msiwe na haraka mkaona labda wenzenu wana mafanikio. Hayo ni ya kitambo tu. Mtu aliyesoma ana tofauti ya kuhimili uchumi. Anaweza kupata uchumi akauhimili kwa muda mrefu, tofauti na mtu ambaye hajasoma. Kwa hiyo hilo ninawaasa, msidhani mnachelewa, na matokeo haya yasiwatie kiburi. Msije mkadhani kwamba mmefika mwisho. Bado tunahitaji kusoma zaidi, kwa sababu cheti cha kidato cha 4 hakikupi nafasi mahali pengine. Kinakupa nafasi ya kuendelea na masomo kwa hatua inayofuata. Sasa usije ukaona una division 1 ama umepata A leo umepata zawadi, ukadhani kwamba sasa mimi ni zaidi ya wale wengine. Maisha yanahitaji mambo mengi, kwa hiyo mjipe moyo, mpambane, na mfuko huu tuendelee kuuenzi. Tunapoendelea kupata mafanikio tunayoyaona leo, tunasimama kama mashuhuda, basi tuendelee na sisi kuusemea mfuko huu vizuri ili uendelee kusaidia na watu wengine. Na mimi niwaombe wazee wangu na wale ambao mnahusika na mfuko huu, tunatambua sana umuhimu wa mfuko huu katika jamii yetu. Kama kuna namna yoyote mnaweza mkaunganisha wale ambao umewasomesha wakaungana kwa pamoja wakafanya jambo kwa ajili ya jamii yao, basi niwaombe sana jambo hili mlipokee, mlifanyie kazi, mtuunganishe, tufanye jambo fulani na sisi. Inawezekana usio mchango wa kifedha, lakini hata wale wale mliowasomesha mnaweza kupanga program wakawa wanatembelea mashule wakafanya jambo hata kuhamasisha wanafunzi wengine.